Unasema?
Rafiki wa kweli ambaye hawezi kukusaliti ni Yesu Kristo tu.
Unasema?
Yaani kudeti na mtu mpenda dini inahitaji moyo kweli. Yaani wewe unamposti, mwenzako anamposti Yesu.
Unasema?
Mahusiano yangu kwa sasa kila kitu najionea sawa tu.
Unasema?
Unadhani ushirikina una nafasi kwenye mahusiano? Utaachika sana. Ushirikina hauna nafasi kwenye moyo wa mtu.
Unasema?
Mwanamke mzuri kung'ata kizibo cha peni ni upungufu wa akili.
Unasema?
Yaani mimi ukinidharau tu na kusahau.
Unasema?
Umaskini wangu utabaki kuwa wangu tu, we baki na utajiri wako.
Unazungumziaje mahusiano ya chuoni?
Mahusiano ya chuoni ni kama vitoroli vya supermarket. Kazi yake ikiisha unaviacha hapo hapo, uondoki navyo. Dalili mojawapo ya umaskini ni kutoa pesa kwa kutumia lipa namba. Ahadi za wanasiasa na wadada hazina tofauti. Aliniambia nisilale atanipigia. Leo siku ya tatu sijalala na hajanipigia. Hakuna mapenzi yanayoisha mapema kama ya kupigiana simu usiku. Nilishangazwa sana. Daktari kaniamsha ili anipe dawa ya usingizi.
Unasema?
Sio kwamba hatupati matatizo, ila wanaotusaidia hawatutangazi kama nyinyi.
Unafuatiliaga movie za Kihindi?
Sana.
Ukiachana na Shah Rukh Khan, nani mwingine unayemkubali?
Sudi Brown.
Ukimtoa Sudi Brown, ni mbea gani mwingine unayemkubali?
Sudi Brown.
Nimekuambia ukimtoa Sudi Brown.
Unamtoa unampeleka wapi?
Unasema?
Daima ishi na ukweli, utapata watu wanaostahili.
Unasema?
Jitahidi sana usiwe mwema kupita kiasi kwao, kwa sababu hata chumvi ni muhimu kwenye mboga, ila ikizidi hupoteza ladha. Kila mwanamke ana maboyfriend wawili, waziri wa fedha na waziri wa mambo ya ndani.
Unasema?
Mimi ukinikosea utachagua mwenyewe, uniombe msamaha au tuachane.
Wewe unatafuta nini katika majani?
Natafuta mtu wa kuniambia usiku mwema baby, nitamlipa.